Aliyekuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz afunguka mengi zaidi kupitia wimbo wake ambao amewachia siku ya jana saa 12 jioni, ambao ulikuwa unatambulika kwa jina la Nimechomoka. Sasa tunafahamu zaidi maana ya kuchomoka ni kama nimeondoka vile. Ina maana kubwa ni kwamba amejitoa WCB. Kama kwa wale bado mliokuwa mna wasiwasi labda atarudishwa, basi kwa hiki ambacho amekifanya huenda ikawa ndio bye bye kabisa kumuona tena WCB, maana yake amethibitisha ya kuwa amechomoka. Sasa utata ulikuja mapema siku ya jana baada ya kumposti Rich Mavoko na kuandika Billionaire Kid saa 12 jioni. Afu akaja akamposti pia Harmonize na kuandika kipenzi cha bosi saa 12 jioni. Akaja kumalizia na Vanny Boy Chui saa 12 jioni. Watu wakawa wanajiuliza kuna kitu gani hiko ambacho Lukamba anakwenda kukifanya. Je, anakwenda kuongea yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB, lakini ameachia wimbo wake bana. Na wimbo huo unaitwa Nimechomoka. Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana, ni kitu gani ambacho kimesababisha yeye mpaka ameondoka WCB, na juzi tu aliandaa event na alimwalika Mama Dangote pamoja yule Uncle Shamte pamoja na watu wengine mbalimbali, na ilikuwa ni shughuli ambayo ilipendeza kweli kweli. Na kama ulikuwa unafuatilia channel yetu ya Msasa, basi tulikuwepo eneo la tukio na tulikufahamisha kwa uzuri kabisa, na masta wengi sana walikuwepo eneo hilo kama unavyotazama hapo kwenye video. Ndio nikukumbushie kidogo. Lakini sasa kile ambacho watu walikuwa wanategemea kutoka kwenye wimbo huu ni kwamba Lukamba huenda akawachana wakina Diamond Platnumz au akawachana Harmonize pamoja na RayVanny, lakini pia na huyu wa kuitwa Billionaire Kid Rich Mavoko. Lakini kwenye wimbo bwana hajaongelea sana swala hilo, na anachodai ni kwamba amechomoka na yeye, yani ameondoka. Kwa hiyo hayo ndio maswali ambayo alikuwa anajiuliza ni kitu gani. Kwa hiyo kama ulikuwa na wasiwasi Lukamba labda amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na wasanii hao waliokuwa wasanii wa Diamond Platnumz kuondoka WCB, lakini sio hivyo bwana, yeye ameamua kufunguka tofauti kabisa kupitia wimbo huo. Hilo ndio swali ambalo nilikuwa na mimi najiuliza kabla ya kusikiliza kazi hiyo ambayo aliachia siku ya jana. Hebu niachie maoni yako kama umeshasikiliza wimbo huo kutoka kwake huyu wa kuitwa Lukamba aliyekuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz, lakini hivi sasa naye ameingia kwenye muziki. Lakini pia niachie comment yako kama umesikiza wimbo wake huo, unaupa asilimia ngapi? Je, ametisha au amevurunda? Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi mtufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Na tulikuwa na mimi KEVOOHARD. Twende tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao. Sasa.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.